Tena nikuambie, ni yeye ndiye alikuwa ameninini hiyo kitu. Na hiyo kitu haifai kuonwa na mtu yoyote isipokuwa mimi. Sasa vile nilitoa watu wakaiona, na yeye ndiye alifanya nikatoa watu wakaiona, mambo yangu ikaenda mrama.
Yes.
Na nilikuwa
Mambo yako ikaenda mrama wakati hiyo kitu ilitoka. Umesikia akisema? Guys, niko hapa, jina yangu ni Kayo. Niliitwa hapa na ndugu yangu ambaye ni Caleb, anajulikana kama Caleb. I guess hii ni channel yake inaenda kwa jina Olebo. Alinituma hapa akanieleza kwamba nikuje niwasaidie kusuluhisha mambo ya kifamilia hivi. Ehe. Na niko hapa na wageni wangu, sijui mimi ndo mgeni ama niko na wageni wangu hapa. Caleb alinielezea juu juu. Hakunielezea kwa kina. Na sasa niko hapa ili nijue vyema. Akinielezea, alinionyesha video hivi ya huyu jamaa, nafikiri ni wewe ulikuwa unabweka, na akanionyesha video yako ambayo ulikuwa ukijikuna. Na sasa vile niko hapa nataka tu nijue ni nini ilifanyika hiyo siku ndo nielewe. Na alinieleza kwamba kuna jambo kuhusu shamba hivi, sijui kuna title deed ilipotea ambayo ni yake. Na sasa niko hapa nijue, ili nijue. Kabla nifikie mkinieleza, acha niulize majina. Kwa jina unaitwa aje mzee?
Unaita nani mzee kwanza? Unajua kijana huna heshima. Nimekusikia ukiongeongea hapa, ha? Unasema kubweka. Do you know what I've been passing through that day?
Ndo nataka nijue sasa.
Wewe unajua
Mimi niko hapa na heshima na nimekuuliza tu jina kwa heshima.
hauna heshima, hauna heshima. Hauna heshima. Kama unaweza niita mimi mzee, wewe huna heshima.
Kivipi? Sawa, acha nikuite kijana. Nieleze jina yako ni nani?
Sasa mimi ni rika yako. Unaniita kijana, mimi ni rika yako.
Hey. Nieleze tu jina ili tuendelee.
Umeshaniita mzee, umeniita kijana. Hiyo iko sawa. Acha hiyo ikutoshe for now. Acha kuchezea na wazee. Nitakulaani.
Hey.
Nitakulaani.
Okay, acha nikuache tu kwa sasa.
Nitakulaani. Tafuta tu laana.
Naona nikaa uko na machungu hivi, lakini unaitwa aje?
Kwa majina naitwa Cynthia.
Ehe.
Mm.
Wewe ni mke wake?
Mimi ni mke wake.
Yes.
Mm. Yeye ni mume wangu.
Okay. Ehe.
Mm.
Anakuanga na kiburi tu hivyo? Kwa sababu nataka nielewe kitu ambayo ilifanyika hapa ile siku.
Si kiburi.
Eh.
Kuna vile mtu pia anaweza taka aitwe. Kama mi siwezi penda mtu akiniita mama.
Okay.
Mimi ni mama nimemzaa. Sasa pengine pia hataki kuitwa hivyo.
Oh.
Mm.
Hey. Ni sawa. So, nataka tu mnieleze kile ambacho kilifanyika hapa ile siku. Niliona ulikuwa alikuwa anabweka na wewe ulikuwa unajikuna.
Sasa wewe kwani hata nikuulize kwanza. Ndio nikuulize.
Yes.
Akikutuma hapa kwa amekwambia ni nini imefanyika? Ama alikutuma kwa njia gani?
Alinielezea tu kwa alinipea tu story kiasi, lakini hakunielezea kwa kina, yani nielewe.
Na wewe sasa haswa umekuja kufanya nini? Juu mimi niko na shida sana, kwanza nasikia vibaya sana.
Mimi Yes.
Hakuna vile mtu anaweza ita sijui ni waganga ametoa wapi, ati anakuja anataka kutudhuru mimi.
Aha.
Unaona vile anakaa?
Kwanza nikipatana
Naona.
Unaona vile anakaa?
ai,
Yes.
Na tangu lini wewe ukasikia mtu anabweka?
Niliona jamaa akibweka.
nikipatana na huyo skeleton atajua juu.
Skeleton ndo nani ndugu?
Hiyo kitu yenye imesema imekuita imekutuma hapa. Inaitwa nani? Skeleton.
Hapana. Kama ni hivyo ndo utakuwa unazungumza, naona tutasumbuana. Zungumza tu kwa heshima ambayo wewe pia unahitaji.
Heshima gani?
Caleb ndo unaita skeleton?
Kumbe unajua. Umeshamjua. Sasa kama umeshajua sasa nini?
Hey.
We go to the next step.
Naelewa mtu anaweza kuwa na kiburi, lakini kama mke wake muelezee, eh?
Si kiburi, ni hasira.
Akuwe tu na heshima.
Hakuna kiburi, ni hasira. Ni hasira yenye yako nayo na mi pia niko nayo.
Ehe. Yes.
Kutoka hiyo siku huyo Caleb aletea waganga wake, sijui aliwatoa wapi, mimi sikuwa najua kumbe yeye ni mshirikina.
Eh.
Anatuitia waganga.
Yes.
Mimi ona mwili vile nakuanga very smooth. Uso wangu unaona vile nakaa?
Yes.
Can you imagine?
Sikaangi hivi. Mwili yangu nikikufungulia hivi utashangaa.
Ambapo haikuaffect kwa uso.
Imeni affect kila mahali.
Kila mahali nimejikuna mwili yangu mzima.
Yes.
Imenidhuru sana. Na mimi niko na hasira kwa sababu kutoka hiyo siku hakuna kitu yote kwa nyumba yetu inaenda sawa.
Tangu hiyo siku.
Tangu hiyo siku. Kitu ambayo ifanyikangi.
Na niliona hapo kanda ya video huyu jamaa wakitoa kitu sijui ni nini hiyo. Unasema Caleb ni mshirikina. Ile ilikuwa ni nini ndugu?
Can you imagine? Eh? Kutoka hiyo siku mpaka wa leo. Ha? Ha? Alifanya nikatoa kitu yenye sikuwa nastahili kutoa. Ha? Na uvuicho kitu ilikuwa nikitoa, nikiexpose, inaexposiwa kama naongeza nguvu.
Yes.
Na mwenye anafaa kuongeza nguvu alishakufa.
Hey!
Can you imagine? Alafu hii sasa mimi nimekaa hapa hivi, hata huyu siwezi nikampatia kitu vizuri. Hata kusimama sisimami vizuri.
Ukampatia nini?
Ha?
Hausimami kwa sasa.
Ukiona nimekaa hivi unadhani ni style. Sio style, najaribu kubembeleza nione kama inaweza hata kusimama. Can you imagine? Amenimaliza complete.
Ndugu. Hiyo si ushirikina unafanya hapa.
Na ndio nikuulize wewe kama mwanamume, mtu akimaliza nguvu zako za kiume, is there anything iko left of you?
Yes.
Mtu amemaliza nguvu zako za kiume,
He.
Sasa wewe unaisha.
uko na maana kweli kama mwanaume? Na ndio maana nimekuja hapa, nataka tu nikuje hapa leo.
Ni hapo, hiyo ni ngumu. Na
Ndio nimesema leo ni wao, kwani ni kina nani?
uko sure ni wale ndo walimaliza nguvu? Ndugu, uko sure ni kina Caleb ndo walimaliza nguvu?
Si ni wao, ni nani tena?
You can imagine?
Hapana, hautaita watu na hivyo, hautaita watu jinsi hiyo.
Can you imagine? Niko na hasira. Niko na kwanza hasira yenye niko nayo nikimuona hapa hivi. Kama hawezi akachukua hiyo jini yao ndio inaweza fanya nihangaike.
Hapana, sasa ndio maana niko hapa ili nisuluhishe hii maneno.
Naweza nini kabisa. Alafu from since that day hapatikani kwa simu.
Amekutuma wewe ufanye nini? Anataka stakabadhi, si ndio?
Niko hapa kama Kofi Annan kusuluhisha hii maneno.
Hakuna suluhisho tunataka. The only solution inaweza patikana leo hapa ni warudishe mume wangu akuwe vile alikuwa. Hiyo ndio solution peke yake, hakuna solution nyingine.
Yes.
Na kama pia wanataka hii title deed yao, wakuje wamregeshe mume wangu arudi vile alikuwa, nyumba yetu iregee na amani ambayo ilikuwa, kwa sababu sahii hakuna hata amani kwa hiyo nyumba.
Yes. Ehe.
Kila kitu tu, kitu tu kidogo kugombana, kitu tu kidogo kugombana.
Hey.
Na mimi hata siwezi shiriki tendo la ndoa, kwani nilitoka kuja kwetu kukuja kulala?
Yes. Lazima watu wagombane kama lazima watu wagombane kama hakuna tendo la ndoa.
Hapana, tulikuwa tumepita hiyo enzi, hiyo period ya kugombana, kushinda tunagombana.
Sasa tumekaa tunaangaliana kama sister, na hata huwezi ita sister na sister. Hauwezi ita tena sister na brother juu hata brother anaweza simama. Sasa huyu sasa ni sister, hata huwezi ita sister na sister pia.
Na ndugu, siende hospitali uangaliwe.
Na huwezi ukaita tena huka.
Hakuna kitu kama kwenda hospitali. Amekuwa akiwa sawa hizo siku zingine zote.
Yes.
Only after hiyo incident ya kuleta hao waganga wao ndio hii shida yote ilianza.
Ehe.
Kwani imetoka wapi hii shida?
Hey.
Hii shida imetoka wapi?
Shida ilianza siku akibweka.
Hiyo siku, hiyo siku, hiyo siku.
Yes. Hauwezi enda hospitali uangaliwe, labda tu ni shida ya kiafya.
Kwani wewe umaisikia wapi mtu ameenda, mtu amerogwa anaenda hospitali? Unataka mume wangu akufe?
Labda ni shida ya kiafya.
Hapana, hapana, hapana.
Watoto wa siku hizi hawawezi wakaelewa hizi maneno.
Umaisikia wapi? Umewahi sikia wapi mtu anarogwa anaenda hospitali?
Uko sure alirogwa?
Kwanza ukirogwa uende hospitali ukidungwa sindano una
Wewe uko sure? Ndio nakuuliza, wewe umeisikia wapi mtu amerogwa akaenda hospitali?
Mimi niko hapa neutral, sielewi kila kitu.
Mi sikatai wewe ni neutral, lakini nakuuliza since ni yeye amekutuma, si hapo uko hapo unamrepresent?
Sawa, inaweza kuwa ndio, inaweza kuwa ndio amerogwa.
Sasa hizi maswali zote zenye tulikuwa tunataka kumuuliza yeye, tutakuuliza wewe.
Yes. Sawa, sijakataa. Ehe.
Na sasa pia wewe ndio nakuuliza, umewahi sikia wapi mtu amerogwa anaenda hospitali?
Ehe.
Wao wakuje hapa watuambie ni nini haswa walifanya.
Acha nikueleze.
Hapana, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Acha nikueleze dada. Inaweza kuwa ni ukweli alirogwa na pia inaweza kuwa ni shida ya kiafya.
Hiyo ndio wacha tuanze na hii yao kwa sababu I'm not jumping into conclusions.
Usiweke, don't jump into conclusions. Yes.
Niko very sure.
Ehe.
Niko very sure ni wao kuna kitu walifanya ndio maana mume wangu ako katika hii hali.
kwanza ni yeye.
Aha. Uko sure pia wewe ni walifanya jambo?
Kama mtu anakukujia na waganga, mi hata sijui ni watu walikufa ama ni waganga ama ni daktari, wanamuita daktari, hata sijui anatibu nini.
Niko sure. Kwanza waganga, kwanza hata nilifika hapa aje. Ha? Wewe kama saizi umetuita tumekuja na gari.
Yes.
Ha? Tukafika hapa.
Ehe.
Hiyo siku nilifika aje hapa?
Ulijipata umefika hapa.
Can you ask yourself that stupid question?
Ai!
Nilifika aje hapa?
He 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 he.
Ha?
Ulijipata hapa.
Nimesema ask yourself that stupid question, usiniulize na kuuliza nilifika aje hapa.
Ndugu, naona nakuelewa lakini
Si jambo rahisi, si kitu rahisi kwa sababu If a man anaweza kuwa stripped of his manhood, ni nini imebaki kwake?
naelewa. Acha nielewe tu kwa sasa. Mhm.
Ni nini imebaki?
Umenieleza mmekuwa mkipitia shida mingi tangu hiyo siku.
Yeah. Pesa ghafla imepotea, kila kitu, hakuna amani kwa nyumba, tuwezi fanya tendo la ndoa.
Yes. Yes.
Maybe hata hiyo ndio kitu ingekuwa inatuweka busy. Sasa pia hiyo hata tuwezi fanya, ni nini tena wanataka?
Na nyinyi sawa.
Mtu anachukua kila kitu, anataka nikue venye yeye anakuanga, akitembea upepo inaenda na yeye. Hivyo ndo anataka nikue.
Yes.
Can you imagine?
Na nyinyi mlikuwa mmejipanga vipi?
Na just to confirm to you that tunataka wafanye vile tunataka, ndio sisi tuwapatie hii barua yao, waturegeshe mume wangu, waniregeshe mume wangu vile alikuwa, na sisi tuwapatie title deed yao, hivyo tu.
Yes. Ehe. Mhm. Yes.
Bila hiyo, hii ni title deed iko hapa.
Hii ni title deed iko hapa. Tayari mko tayari kuwapatia?
Hii ni si ndio? Kwani naweza kuwa nimekuja nayo kama siko ready kusaidika?
Wakuje wachukue waende nayo, wakuje
Uko tayari kuwapatia?
Si ndio hii hapa? Kwani naweza kuja na ama wewe pia umetumwa utunyang'anye wapeleke, lakini hatuwezi
wachukue waende nayo.
Ah, sijatumwa na mtu niwanyang'anye.
kuwapatia kama hawajatusaidia. Hapana.
Nauliza tu swali.
Hiyo kutusaidia, wanatusaidia na nini?
Wacha hata niweke, pengine unataka kutoroka nayo.
Warudishe kile kitu ile yenye walichukua.
Okay. Ni sawa. Na nyinyi mko tayari kuwapatia title deed?
Niko nayo, niko tayari.
Oh, ni sawa. Na mzee umetaja kwamba, acha nikute ndugu, nisikuite mzee junaelewa uko na hasira.
Na mimi ni ndugu yako, ona hii kijana, mimi ni ndugu yako.
Ni sawa, lakini niliona ile siku yule daktari alikuwa anajaribu kusaidia.
Watoto wa siku hizi
Sikuona kama ako na nia fiche na nyinyi. Alikuwa anajaribu tu kusaidia.
Sasa kama kuwa na nia fiche, mbona sahii tumebaki na hizi mashida zote? Ni nia gani hiyo alikuwa nayo?
alikuwa anasaidia,
Swali yangu ni moja,
alikuwa anasaidia nini?
umesema mganga wako alifariki, si ndio?
Mganga wangu alifariki.
Na yeye ndo alikuwa amekupatia ile kitu ambayo ulikuwa nayo kwa mfuko.
Exactly. Mbona tena nikuambie? Ni yeye ndiye alikuwa ameninini hiyo kitu. Na hiyo kitu haifai kuonwa na mtu yoyote isipokuwa mimi. Sasa vile nilitoa watu wakaiona, na yeye ndiye alifanya nikatoa watu wakaiona, mambo yangu ikaenda mrama.
Yes.
Na nilikuwa nimechukua.
Mambo yako ikaenda mrama wakati hiyo kitu ilitoka. Umesikia akisema? Ambapo ni hiyo kitu inaweza kuwa imesababisha nguvu zako za kiume.
Ni mganga yenye nani alileta hapa? Ni mganga yenye nani alileta hapa?
Unajua lazima tuangalie vitu kwa njia mbili, eh? Ndio inaweza kuwa ni yule mganga, lakini swali yangu ni moja. Umesema hiyo kitu ilikuwa ikitolewa, ama umesema wakati tu ilitolewa mambo yako imeenda mrama?
Wakati tu ilitolewa. Kwani wewe usikii?
Yes. Nimesikia.
Mimi na
Nieleze.
Huyu naye ni kama alikuwa backbencher kwa shule.
What
mimi I beg to differ kwa sababu
if ni hiyo ndio imesababisha mume wako hasimamishi?
Unaona? Hii ni backbench.
mi sioni kama ni hiyo, sioni kama ni hiyo. Yeye atuambie tu ni nini alifanya. Unashinda ukisema hapo, unashinda hapo ukisema sijui ati bwanangu alitoa. Hakuna kitu bwanangu alitoa. Hakuna kitu alitoa kwa sababu kulikuwa na confusion hiyo time.
Na si ndio bwana wako ameconfirm tu sahi alitoa. Aha.
Akili, hata mimi mwenyewe akili yangu sidhani kama ilikuwa inafanya hiyo vizuri hiyo saa.
Yes.
Ni kama alikuwa ametufunga macho ama ametupumbaza akili.
Au kuona kitu ikitolewa?
Hakuna kitu alitoa.
Wewe kitu yenye iko.
Ndugu, wewe uliona kitu ikitolewa?
Wewe kitu yenye iko, kitu yenye ilitolewa ama ikutolewa iko ni. Niitie skeleton achukue kitu yake aende, mimi nirudi sawa. Ha? Na si hata nirudi sawa, ni lazima nirudishe sawa.
Uko sure akifika hapa utapigana na yeye? Juu mimi nataka amani. Mimi nimekuja hapa kusuluhisha maneno. Mimi nataka tu amani ili tuelewane hapa kwa watu wazima.
Unajua kutoka hiyo siku huyo mtu hata simu yangu ashiki. Ha?
Caleb sasa.
Juzi akishika anashika ananiambia ati, si ulisema mimi ni skeleton kitakuramba. Ananiongelesha vibaya.
Ehe.
Mimi mzee. Ha? Mwenye alikula mtoto wangu. Ha? Wakati yenye mtoto wangu alikuwa anarusha mguu huko na ingine huko ingine na nini?
Wewe mzee mwenye alikula mtoto wake.
Unaona, huyu ni mlevi. Huyu ni mlevi. Babe, umeleta mlevi hapa.
Nani ndo alikula mtoto wako?
Mimi ndo nimemleta wewe.
Nani ndo alikula mtoto wako?
Amekwambia mimi ndo nimemtuma?
Jieleze vizuri mzee. Jieleze vizuri.
Si unaona? Ha?
Wewe umesema hujaona kitu yoyote ya kiushirikina.
Hakuna, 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 hakuna.
Yes.
Hakuna.
Yeye naye amesema mganga wake alifariki na yeye ndo alikuwa amempea kitu fulani.
Si mganga, unajua huyu babu yake, baba ya babu yake, yani hiyo lineage yao kuna vile huwa wako protected.
Yes. Mhm.
Yes.
So si ni babu yake alimpatia kitu, vile we unaweza pewa souvenir na mtu.
Ehe.
Alipewa souvenir na babu ya babu yake, hivyo hakuna kitu alipewa.
Ambapo hiyo ilikuwa kama nini inaitwa aje? Ni kama alimpatia kama jinsi ya kumwachia, ni kama mali.
Urithi ndio najaribu kusema Alipewa na babu yake.
Ni urithi. Yes.
Vile we unaweza pewa kitu na baba yako
Hiyo ndio nimekuambia.
Airithi.
akuambie hii nakupatia na uitunze na the same way ndio pia alipatiwa.
Yes.
Sasa mi sijui hizo ni nini wanasema hapa, sijui ati atoe afanye nini.
Hiyo ndio nini?
Hiyo ndio sasa nakuambia vijana wa siku hizi wawezi wakaelewa.
Eh. Naelewa.
Ha? Umelelewa na TikTok, umegrow na TikTok, kila kitu yenye unafanya ni TikTok. Huwezi elewa hizi maneno. Ha?
Ehe.
Kaa na wazee chini vizuri wa kueleze venye mambo inaendelea.
Naelewa kila kitu ambacho inaendelea, ndio maana Caleb aliniita hapa.
Auelewi, auelewi,
Juu najua kufanya hii kazi yenye nafanya hapa sasa. Eh? Kazi yangu uiheshimu tafadhali.
auelewi,
Naelewa kila kitu.
auelewi. Ha? Auelewi.
Hakuna haja tuonge maneno mingi na nishakwambia ni nini imetuleta hapa.
Sawa.
Mimi nataka tu wakipewa
Wapatie title deed, mume wako arudi vile anafaa kuwa.
hiyo tu, hiyo tu, hiyo tu.
Ni sawa. Acha tuone kama tutaita ndugu yetu. Bora tu tukuwe na amani.
Mpaka hata gari yangu ya loan juzi napigiwa simu ati inakujiwa na nimekuwa nikilipa kila siku. Kwani anadhani yeye ni nani?
Tuelewane kwamba kutakuwa na amani. Ni sawa?